Wakati Simba wao wanaendelea na kampeni yao kuelekea siku ya Simba Day, kilele cha Simba Day ambayo inakwenda kufanyika Septemba 10. Bana, Young Africans nao pia wanaendelea vile vile na wamekuja na slogan ambayo inakwambia kwamba tunapiga kichwa tu, kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine imeonekana kutofurahisha sana Ahmed Ally na kusema kwamba hawa Yanga vipi bwana, kichwa gani ambacho anamaanisha? Hapa namzungumzia meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club ambaye anafahamika kwa jina la Ahmed Ally, unaweza kumuita semaji la CAF kama vipi. Sasa yeye amekuja na kuonekana kutoifurahia sana kauli mbiu ya Young Africans ambayo wanadai kwamba eti tunapiga kichwa tu, ambayo wanakwenda kuipiga kwenye msimu unaokuja wa 2025 2026 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kumbuka kwamba Simba na wao vile vile wana kauli mbiu yao ya ubaya ubwela part 2. Sasa Ahmed Ally anasema kwamba haelewi Young Africans wanamaanisha kwanza ni kichwa gani hicho ambacho wanakwenda kukipiga. Wanakwenda kupiga kichwa chenye upara au kichwa chenye nywele bwana. Semaji ana maneno kweli kweli. Lakini yote kwa yote Ahmed Ally ameweka wazi kwamba kikosi cha Simba na chenyewe kipo tayari kwa ajili ya kuweza kupambana kwa msimu ambao unakuja wa mashindano, michuano ya kitaifa na hata kimataifa, kwa maana zile mechi za zile ligi za ndani na hata zile za kimataifa. Na kimataifa hapa tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana wamejitahidi kusajili wachezaji wengi wazuri ambao wamefanya vyema sana kwenye msimu uliopita, na wanaamini kwamba wachezaji hawa watakwenda kuwasaidia sana kwenye msimu ujao wa mashindano. Kwa hiyo wao hawana wasiwasi na wapinzani wao, kwa maana Young Africans, na wala hawana upinzani na wala hawana wasiwasi na timu yoyote ile. Zaidi na zaidi ni kwamba wao wanachoangalia ni malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu unaokuja, kwanza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na kuendelea kukimbiza ndoto yao ya kuhakikisha kwamba wanavunja mwiko wa kuvuka robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wanatinga nusu finali na ikiwezekana finali kabisa. Na hicho ndio kitu ambacho kipo kwenye mipango yao. Kwa masuala ya tunapiga kichwa tu wanaosema Young Africans, wao kama Simba sio level zao na wala sio mambo ambayo wanafikiria. Na nikwambie tu kwamba Simba msimu huu wameweka au wameongeza mali kweli kweli, hasa eneo la ushambuliaji, ambapo naona kwamba mchezaji kama Soa, Selemani Mwalimu na wachezaji wengineo ambao wameongezwa pale, unaona kwamba kuna namna Simba kuna jambo analitafuta kwa msimu unaokuja. Sasa tukae tusubiri ni kipi ambacho kitatokea, ni nani ambaye atafanikiwa, Young Africans au Simba Sports ambaye atatoa taji, au ni Azam, Singida, Fountain Gate, Dodoma Jiji, Mtibwa Sugar, au Mbeya City, Tanzania Prison, ama timu gani ambayo itafanya vyema. Ligi ni marathon bwana, ngoja tuone itakuwaje, kwa sababu sio muda inakwenda kuanza.